بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1445 biidhnillahi taala, katika kikao chetu cha leo na vikao vitakavyokuja katika wakati kama huu insha Allah, tutajaribu kuweka wazi hoja tata au shubuhat wanazozitoa watu wa maulidi al-khurafiyun katika kuwahadaa awamu katika Waislamu ili kuwatumbukiza katika bid'a hii ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kabla kuanza na shubha ambayo nitaizungumza leo na jawabu lake, nimeona kwa makhurafi na sasa hivi wameshtadi sana sana na kuzidi kufanya inad katika kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa madai ya kuwa wanachokifanya ni alama ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingi utawasikia wakisema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifiwa na masahaba, alisifiwa. Hapa hatuzungumzii kuhusu suala la kuwa yafaa au haifai kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo jambo hakuna Muislamu anayelipinga. Muislamu gani atapinga kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna Muislamu mwenye akili timamu atasema kuwa haifai kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au utaona twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, twampenda. Wewe hujampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wa sunna ambao wamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa. Bali ni katika msingi muhimu sana katika dini ya Uislamu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sisi tukipinga uzushi na bid'a sugu ya maulidi, hatuko katika kupinga kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kuwaambia Waislamu wasimpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni talbis wanaoifanya makhurafi na wala haina ukweli wowote ndani yake, ili kuwaondoa watu katika nukta ya mzozo. Taib, lakini pia kuna shubuhati nyingi ambao wao huzitoa na kuna dharura kwa kila mwenye kuzifahamu kuziweka wazi, ili awamu muslimin wasije wakatekwa na bid'a hizi wakiona kuwa kile kilichotajiwa ni dalili, kumbe ni ubabaishaji tu wanaofanya watu wa bid'a. Kwa haya ni mapambano, hii ni jihad, bali min afdali anwa'i aljihad, aljihadu ضد ahli albid'a, jihad dhidi ya watu wa bid'a, katika kuwaweka wazi na kuonyesha ule uongo wanaoueneza kwa watu, hasa kwa yule ambaye hajishughulishi na ilmu. Shubha ambayo tutahitaji leo ni shubha maarufu sana, au niseme mashuhuri sana baina ya makhurafi katika kila maulidi. Ifika msimu wa maulidi utasikia hii shubha ikitajwa. Wasema qad intafa'a bilihtifali bilmaulid an-nabawi al-kafir Abu Lahab, amenufaika kwa kusherehekea mazazi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyafurahikia huyu kafir Abu Lahab. Kisha wasema faqad jaa fi sahih al-Bukhari annahu yukhaffafu an Abi Lahab kull ithnain بسبب عتقه لثويبة لما بشرته بولادة المصطفى صلى الله عليه وسلم. Wasema imekuja katika Sahihu al-Bukhari, na bila shaka muislamu asikia Sahihu al-Bukhari moja kwa moja ajue hii hadithi haina nini, haina mushkila wote, haina mushkila wote katika Bukhari. Bwana imekuja katika Sahihu al-Bukhari kuwa Abu Lahab hukhafifishiwa adhabu kila siku ya Jumatatu kwa sababu ya kumwachilia huru Thuwaiba ambaye alikuwa ni kijakazi wake, pale alipompa bishara kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa huyu kafiri alinufaika na kufaidika kwa kufurahikia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi Muislamu? Na vipi utamkataza Muislamu wewe? Kwa hiyo ikawa hii nini? Ni hoja kwa sisi waita ni shubha wameitoa. Na baadhi ya watu wakisikia hubabaika. Sasa hii tutapeleka Bukhari bwana. Mwanzo kabisa wasema hivi: lam yaji fi sahih al-Bukhari annahu yukhaffafu an Abi Lahab al-adhab kull ithnain. Haikuja katika Sahih al-Bukhari kuwa Abu Lahab hukhafifishiwa adhabu siku ya Jumatatu, kila Jumatatu. Hilo jambo hakuna katika Sahih al-Bukhari. Na hadithi nitaisoma hapa mtasikia, muone ile talbis wanaowafanyia makhurafi. Lakini kitu kimoja mimi unishangaza, hata baada ya kupambanua na kuwekea wazi, kuna baadhi ya watu bado adanganywa kisha ang'ang'ana pale pale, anshikilia pale pale. Sasa wewe hata usinisikilize mimi, ikiwa wewe ni khurafi, chukua Sahih al-Bukhari mwenyewe, fungua uone kama maneno yako katika hiyo hadithi wanaohitaji. Fungua uangalie, hii hadithi ipo, hadithi nambari 5101. Nenda kafungue kaiangalia mwenyewe, fungua angalia. Kwa hiyo hakuna katika Bukhari kuwa Abu Lahab hupunguziwa adhabu kila siku ya Jumatatu, wala anna Aba Lahab a'taqa Thuwaibata min ajli bisharatiha iyyahu biwiladati al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wala hakuna katika Bukhari kuwa Abu Lahab alimwachilia huru Thuwaiba kijakazi kwa sababu ya kumpa bishara yeye kwa kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakullu hadha min at-taqawul ala al-Bukhari, yote haya wamemzulia al-Imam al-Bukhari, yote haya amezuliwa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wala sio kubwa kwao. Wao humzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala, na humzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la bid'a lolote haiwezekani kuenea katika mujtamaa isipokuwa kwa kutumia uongo. Kitumia uongo ndio litapita, lakini wawe wa kweli halitapita, sababu hakuna kitu kama hicho katika dini. روى البخاري في كتاب النكاح من صحيحه في باب وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم. الإمام البخاري apokea hadithi katika kitabu النكاح katika sahihi yake, باب وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم، من طريق الزهري عن عروة بن الزبير، kwa njia ya Imam الزهري kutoka kwa Urwa ibn الزبير، أن زينب ابنة أبي سلمة أخبرته أن أم حبيبة بنت أبي سفيان رضي الله عنهما أخبرتها أنها قالت يا رسول الله. أم حبيبة أم المؤمنين رضي الله عنها، رملة بنت أبي سفيان، mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema kuwa yeye alimwambia Rasulullah, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ankih ukhti binta Abi Sufyan, muoe, bimaana talaba minhu an yatazawaja ukhtaha, ataka Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe dada yake, muoe dada yangu binti yake Abi Sufyan, yani Hamnata binti Abi Sufyan, amuoe. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, awa tuhibbina dhalika, je, wapendelea hilo? Na hii ni istifham taajjub, ni istifham ya kustaajabu, kuwa amtaka amuoe mwingine, pamoja na kuwa ni katika tabia ya wanawake kuwa wana nini, wana wivu, hataki mume wake aoe mwingine juu yake. Sasa na wewe wataka nifanyie hivyo? Faqultu, asema nikasema, naam lastu laka bimukhliyatin, naam, napendelea hilo. Lastu bimukhliyatin ay lastu zawjataka alwahida, kwani mimi ni mke wako wa pekee, sikuna wengine. Wa ahabbu man sharakani fi khairin ukhti, na mbora wa yule ambaye atashirikiana na mimi katika khairi kama hii dada yangu. Kwa kule ambaye ankih ukhti, yani muoe dada yangu kwa sababu hii. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna dhalika la yahillu li, jambo hilo si halali kwangu. Limadha? Lianna fihi al-jam' baina al-ukhtayn, sababu atakuwa amekusanya dada wawili, na Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Wa an tajma'u baina al-ukhtayn, katika ile iliyoharamishwa kukusanya madada wawili kwa pamoja. Qultu, asema nikamwambia, fa inna nuhaddathu annaka turidu an tankiha binta Abi Salama. Umu Salama akamwambia Rasulullah, lakini sisi tupata habari au tumepata habari kuwa wanawake habari za tembea kwao, wataka kumuoa binti yake Abi Salama, yani Durrata binti Abi Salama. Na huyu binti alikuwa chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu amemuolea mama yake, amemuoa mama yake. Qala bintu Ummi Salama, bint Ummi Salama, yani mimi nataka kumuoa binti yake Ummi Salama. Yani habari zinazoenea ndio hizo. Qultu na'am, sema ndio. Faqala law annaha lam takun rabibati fi hijri au fi hajri, law annaha lam takun rabibati fi hajri ma hallat li, lau kama huyu binti Asingekuwa ni Rabiba, lianna zawja al-um yarubbuha ay yuslihuha, ndio akaitwa Rabiba, liannahu yaqumu bi umuriha wa islahi haliha, yeye ndiye anayemsimamia mambo yake, akaitwa Rabiba. Kwa yuko chini yake, yeye ndiye anayemlea. Lau kama yeye si Rabiba kwangu mimi, pia asingekuwa ni halali kwangu mimi kumuoa. Yani hata kama nisingemuolea mamake, yeye pia nisingeweza kumuoa. Innaha labnatu akhi min radaa, kwani huyu ni mtoto wa ndugu yangu kwa kunyonya. Huyu ni mtoto wa ndugu yangu kwa kunyonya. Ardha'atni wa Aba Salamata Thuwaibatu, ametunyonyesha mimi na baba yake Thuwaiba. Yani mimi na baba yake Abu Salama sote wawili tumenyonya kwa nani? Kwa Thuwaiba. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akamwambia Ummu Salamata radhiyallahu anha, fala tu'adhanna alayya banatakunna wala akhawatakunna. Akakataa zile ofa, kupewa ofa ya dada zao au binti zao, sababu ni haramu tu. Qala Urwatu ibn Zubair akasema, na hapa ndipo alipopashika hadithi, imeishia hapa tuliposoma wala akhawatakum, shaisha hadithi. Kisha ikatajwa athari ya Urwa au hadith ambao ni mursal ya Urwa. Urwa akasema, wa Thuwaitu maulatun li Abi Lahab, na huyu Thuwaiba ni maulat wa Abi Lahab, bimaana amemwachilia huru Abu Lahab. Thuwaiba kana maulatu Abi Lahab. Kana Abu Lahab, huyu Abu Lahab a'taqaha, alimwachilia huru. Faardha'at an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akamnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma mata Abu Lahab, alipofariki huyu Abu Lahab, uriyahu ba'dhu ahlihi bisharri hibatin, wakamuona katika ndoto baadhi ya jamaa zake katika hali mbovu kabisa. Qala lahu madha laqita, akamwambia umekutana na nini huko mbele ulipofariki? Qala Abu Lahab lam alqa ba'dakum ghayra anni suqitu fi hadhihi bi'ataqati Thuwaiba, mimi sikupata chochote kizuri baada ya kuachana na nyinyi, yani baada ya kuondoka duniani, isipokuwa mimi hunyweshwa. Akaonyesha katika sehemu hii naqra hii baina ya gumba na cha shahada hapa, hunyweshwa maji katika sehemu kama hii. Lam alqa ba'dakum ghaira anni suqitu, nilipewa maji katika sehemu hii kidogo kwa sababu ya kumwachilia huru Thuwaiba. Hadha lafdhu alhadith عند البخاري, hii ndio lafdhi ya hadith katika Sahih al-Bukhari. Ni waulize hapa, intaja lini kila Jumatatu hii hadithi hapa? Nimeisoma mpaka mwisho na nikaieleza imetajwa wapi hapa kila Jumatatu. Jambo la kwanza. Swali la pili, imetajwa wapi hapa kuwa Thuwaiba alikuja kumpatia bishara kuwa amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Imetajwa hapo? Haikutajwa. Hata hiyo athar haikutajwa pia jambo. Na iko wapi hapa kuwa Abu Lahab amesema nini? Yukhaffafu anni aladhab, kuwa mimi nakhafifishwa adhabu siku ya Jumatatu? Haikutajwa. Mambo yote waliotaja hayamo hapa katika hadithi, hayamo kabisa, hayakutajwa. Na sababu aliyoitoa huyo Abu Lahab, ikiwa Ameotwa kweli, mfano utaona hapa mbele ametoa sababu kuwa kwa yeye kumwacha nani, kumwachilia huru Thuwaiba, wala hakutaja na mfungamano yoyote kuwa yeye amemwachilia huru kwa sababu ya nani, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwa sababu ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu kama hicho kimetajwa hapa, umeelewa? Kwa hiyo mwadanganywa na mashehe wenu waongo hao, na urongo kwao ni tabia, yani adi kabisa, wadanganywa, wasema uongo hata bila kujali, peupe. Yani mtu akiambia basi kitabu cha kusemea uongo Bukhari, Bukhari kitabu ambacho chajulikana chafahamika, lakini kwa sababu wao wajua kuwa wale jamaa zao hawatakwenda kufungua Sahih al-Bukhari wakaangalie, hawana muda huo, kwa sababu hawakuleleka katika ilmu, hawakuleleka katika mambo ya ilmu. Pia upande mwingine ni kuwa yawezekana anayesema hajui hata kwenye Sahih al-Bukhari kuwa ya mambo hakuna. Yeye ameona watu wasema, amewasikia watu wasema, na yeye pia yuwasema kama kasuku, apokea yuwasema tu. Kwa hivyo hapa tumeona uongo huo wanaodai kuwa katika Sahih al-Bukhari kuna moja mbili, hakuna hata moja katika wanaotaja lipo. Wajhu mwingi. Kwa hivyo tusema hapa lam yathbut min tariqin sahih anna Aba Lahab fariha biwiladati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, haikuthubutu kwa mapokezi sahihi kuwa Abu Lahab alifurahikia kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala anna Thuwaiba tabasharathu biwiladatihi, wala pia haikuthubutu kwa njia sahihi kuwa Thuwaiba alimbashiria na kumpa pongezi Abu Lahab kwa kuzaliwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala annahu a'taqa Thuwaibata min ajli albisharati biwiladati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wala hamna katika hadithi kwa njia sahihi kuwa alimwachilia huru Thuwaiba kwa ajili ya kumbashiria yeye kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakullu hadha lam yathbut, yote haya wanaoyataja hakuna kilichothubutu. Waman idda'a thubuta shay'in min dhalika fa'alayhi iqamatu ad-dalil ala ma idda'ahu, na yoyote anayedai chochote katika hayo basi ni juu yake atoe dalili. Waambieni mashehe zenu, waambiwe watoe dalili. Walan yajida ila ad-dalil sahih sabila, na wala hawatapata katika vitabu vyote dalili sahihi. Hakuna njia ya kuipata hadithi sahihi kabisa.